Yangu bora hata ningekuja na stori hizo ingekuwa bomba zaidi yani.
Kumbe nini?
Zangu si niliitiwa mwizi rafiki yangu.
Ha? Wewe mshikaji wangu leo ushaingia katika kundi la uhaini, uongo?
Uhaini? Si bora hata ningepewa staili za uhaini.
Kumbe vipi?
Panya huyu hapa kanusa bomu ndugu yangu. Hatari unaambiwa.
Usiniambie.
Sijakaa sawa napewa staili ya pipi kifua. Ah.
Nipe mwanangu, imekuwaje?
Yaani nimeponea chupu chupu.
Oya mwanangu. Hizo ndo habari za kutaka mchuzi alafu hujui kuku kachinjwa na nani, ndo hizi hapo. Sasa hizo mbalanganganje zote sio za kwako. Hayo mambo yetu sisi watoto wa kitaa yani mwanangu. Oya. We tulia. Watu tunakusogezea mpira, tunakuzungushia bado kidogo pa unaburuza tu. Yeah. Sasa wewe hutaki kufanya hivyo, hizo kazi zetu ndio maana tunaziweka sisi mjini tuishi vizuri.
Penzi la Bamedi.
Yaani huyu mwanaume ni king'ang'anizi. Sijapata kuona mwanaume kama huyu. Ama kweli sikio la kufa lisikii dawa. Yaani simpendi mimi.
Yaani Zai, hata nimkatae mara mia hawezi kuacha tabia yake kunifanyia fujo.
Au tumpeleke polisi.
Nimeshamtishia sana, lakini bado haogopi.
Lakini Zuri, ukiendelea kumzoea zoea huyu ukamwacha hivyo, ipo siku atakuja kuaibisha mbele za watu.
Pole sana mshikaji wangu. Poa mwanangu. Wewe achana nazo hizo habari, wewe twende ndani nini ile? Ukanywe maji nini fresh, lakini baada ya kunywa maji
Mimi siji bwana. Kwa kilichonikuta jana niingie huko nipige maji ninywe maji tena. Ah we. Wewe sio mtu mzuri. Kwa hiyo lengo lako ninywe maji ninywe na maji. Ah, sitaki. Wewe niache niende bwana. Mimi naondoka bwana. Mimi sikai sana. Sijaja kuuweka hapa.
Fresh.
Na sijaja kuuweka wala kuona ni kuupasha. Kwa hiyo acha ni
Poa mwanangu. Karibu bwana. Iko.
Ni nini hiyo? Unajizalilisha au jamii inakuchukuliaje wewe?
Tuachane naye tu. Mimi nadhani kuna siku atazoea na atakuja kuacha hii tabia yake. Sasa mimi naenda.
Haya, bye.
Kweli mapenzi ni upofu, macho hayaoni. Nimekufa moyo wangu, japokuwa unitazami. Nacheka mbele za watu, ndani napambana. Penzi la Bamedi limenifanya chizi kimya kimya. Kupenda usipopendwa ni mtihani mzito, lakini moyo wangu hausikii hata kidogo. Na force hisia, najipa matumaini.
Kuna mteja?
Hamna mteja yoyote. Mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Nzuri, najua angekuwa mtu mwingine amesema hivyo, mimi ningeendelea tu na mambo yangu. Lakini ni wewe. Wewe nakujua ukiwa vibaya, ukiwa vizuri.
Niko sawa meneja, mbona hutaki kuamini?
It's okay, it's okay, it's okay. Sio lazima niambie. Sawa. Sitaki kukuweka kwenye nafasi ya kukubana kabisa kwenye jambo lolote lile hata hivyo. Na ndio maana nakuwa mzito sana kuonyesha hisia zangu kwako. Zuri, mimi nakupenda, lakini kwenye mapenzi hayo sitaki kukuweka kwenye nafasi ya kukusukuma, ya kukupush. Ila nataka ujue hisia zangu kwako. Hamna mwanamke ambaye mimi namthamini na kumpenda kama wewe. But like I said, take your time. Sawa mama.
Meneja.
Please, please, call me Patrick.
Patrick.
No.
Sio kwamba sikupendi, ila ni vile tu nishabahatika kukutana na mtu ambaye aliniumiza sana kiasi kwamba sihitaji wala sitamani kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Sidhani kama inaweza ikawa rahisi.
Unasikia? Chini ya counter nitakupa funguo. Kuna drawer ina bastola. Siku ukigundua kama mimi ni kama hao wanaume wengine, utakuja unibutue. Mimi nakupenda na siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Hata kama huwezi kunipa jibu langu sasa hivi, naomba tuondoke na hiyo kwamba mimi nakupenda na siwezi kukufanyia kitu cha namna hiyo.
Sidhani kama nitakuja na jibu kamili, maana moyo wangu umechoka.
Nilikuona chini ya taa uking'aa kama dhahabu, tabasamu lako likanifanya nisahau hata sababu. Nikakupa moyo wangu bila hata masharti, wewe ukaniangalia kama mgeni asiye na thamani. Nilikuita moyo wangu, wewe ukaita mteja. Mapenzi yangu moto kwako yalikuwa wapepo tu wa kupita. Nimechoka kupenda upande mmoja, lakini roho yangu bado imekata kukuchoka. Nalikupenda dhabiti, wewe unitaki. Nalia kimya kimya, lakini huoni. Kila usiku nipo pale pale na kutazama. Wewe ni ndoto.
Zai, please, naomba ukanisaidie kumsikiliza yule mwenda wazimu, asije akaniletea fujo bure mimi.
Sawa, hamna shida, ngoja nikamsikilize. Karibu kaka, nikuhudumie nini?
Sitaki kuhudumiwa na wewe.
Hapana kaka, tupo kazini, punguza makasiriko. Wewe niambie tu mimi nikuhudumie nini?
Sitaki kuhudumiwa na wewe. Unataka nizungumze kwa lugha gani ndio utanielewa? Kwani lazima unihudumie wewe?
Hapana kaka, calm down, calm down. Basi sawa, hutaki kuhudumiwa na mimi. Unahitaji kuhudumiwa na nani? Na akuletee kinywaji gani?
Mwambie Zuri aniletee bia tatu za baridi.
Sawa.
Kupenda usipopendwa ni mtihani mzito, lakini moyo wangu hausikii hata kidogo. Na force hisia, najipa matumaini.
Udugu kimeumana. Nenda tu kamsikilize. Anataka bia tatu za baridi.
Okay, no way out. Acha nikamsikilize.
Lakini akiniletea ushenzi nitamuonesha.
Hapana Zuri, utaharibu kibarua. Ujue maisha mtaani ni magumu sana eh.
Yaani wewe unanishika makalio mimi? Hivyo mkaka unajitambua kweli? Kumbe ni mshenzi kiasi hicho, si ndio?
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo bosi wenu au meneja wenu ndo anawafundisha tabia kama hizo wahudumu, si ndio? Meneja! Meneja yuko wapi wa Iba? Meneja wa Iba yuko wapi?
Hey, hey, hey. Mbona kuna kelele hapa?
Sio kelele, eh? Kwa hiyo nyinyi wahudumu wenu hapa ndo mnawatreat namna hii? Wanashindwa kutukarimu sisi wateja kweli?
Sawa, hebu naomba unielezee nini kimetokea.
We, yani mhudumu wako anatoa wapi ujasiri wa kunipiga kibao mimi mteja, eh? Hali ya kuwa anatumia pesa zangu kunywa hapa.
Zuri, anaongea ni kweli? Kakangu, samahani sana, nakuomba radhi. Zuri, muombe msamaha.
Mimi nimwombe msamaha huyu? Huyu mshenzi mshenzi amenishika makalio, kanidhalilisha. Mimi sio malaya, sijaja kujiuza hapa.
Zuri, sijakuomba, nimekuamuru, naomba muombe msamaha.
Siwezi. Yaani hata ungekuwa we meneja ukanishika sehemu zangu nyeti ambazo mimi sijakuruhusu, nitakupiga kibao. Sijui unanielewa?
Nilikwambia kwamba nikajeuri aka. Fukuza huyu mhudumu wako ni mshenzi.
Zuri, kuwa mpole. Muombe msamaha.
Sikia meneja, sikiliza. Huyu mhudumu wako kama hawezi kuniomba mimi msamaha hapa, kuanzia leo siji kunywa hapa, na nawaambia watu wote na influence watu wasije kunywa hapa. Huyu si mshenzi? Tutaona. Mimi nawaambia subiri, subiri. Subiri. Sitaki chochote. Sitaki kusikia lolote.
Asa basi, nimeona bora yafike mwisho, maana mzigo umenilemea, oh. Yani kila kukicha bora ya jana, maumivu yamenilemea, oh.
Zai. Zai. Unajua nini? Hii kazi yenu nimechoka. Nikisema nimechoka namaanisha. Hii ni nguo yenu ambayo mlinikabidhi siku naanza kazi, na mimi naikabidhi.
Na kama mapenzi ni vita, basi nipo uwanjani nikipigana na hisia mpaka ushindi mikononi. Siku moja utaelewa kwa nini sikuchoka. Penzi la Barmaid ndilo limenifanya nikaota.